Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Hospitali ya Rufaa ya Bugando inazidi kukua siku hadi siku. Pale pana chuo kikuu cha afya na pana chuo cha afya. Je, serikali iko tayari sasa kuhamisha chuo cha afya katika manispaa ya Ilemela ambayo imetenga eneo la hekari 20 karibu na hospitali mpya ya wilaya ambayo serikali imejenga?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli Mheshimiwa Angelina Mabula nimpongeze sana kwa jinsi anavyowapambania wananchi wa Ilemela, na ni kweli nataka kukiri kwamba chuo chetu cha afya ambacho kiko katika hospitali ya rufaa Bugando kiko ndani ya pale ya hospitali, lakini hospitali nayo wana chuo cha afya kikuu. Kwa hiyo wizara tayari ilishaliona hili la kukihamisha chuo cha afya cha mafunzo ya kati kilichopo Bugando. Kwa hiyo kwa sababu umekuwa ni mbunge wa kwanza wa mkoa wa Mwanza kutupa ofa ya eneo, naomba nikuahidi kwamba tutakuja Ilemela ili kujenga chuo cha afya Ilemela, tuwaachie Bugando waweze kufanya upanuzi wa majengo.
Mheshimiwa Tekla.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ujenzi wa jengo la chuo cha uuguzi Nachingwea ulioanza 2022 ulitarajiwa kukamilika Oktoba 2022, lakini hadi leo bado haijakamilika. Je, ni lini serikali itakamilisha ujenzi wa chuo kile ili kuongeza idadi ya wauguzi na kupunguza shortage ama upungufu wa wauguzi nchini Tanzania? Asante.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naangalia taarifa zangu kama Nachingwea ipo. Kwa kweli Mheshimiwa Tekla amekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa ujenzi wa chuo cha afya Nachingwea, lakini kwa sababu na yeye ni mwanataaluma wa kada ya wauguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kukiri ni kweli ujenzi umechelewa, lakini tumepata fedha hizi za Benki ya Dunia na tumeweka katika orodha yetu Nachingwea moja ya majengo ya kumaliza. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie na mimi tukimaliza bunge nitafanya ziara Nachingwea kufuatilia ujenzi wa jengo hili ambalo lilikwama kwa muda mrefu.
Mheshimiwa Cosato Chumi, alafu Mheshimiwa Rita Kabati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Vyuo vingi vya zamani kikiwemo chuo cha Kotsi Mafinga miundombinu yake imechakaa sana. Je, serikali iko tayari kuwa na mpango maalumu wa kufanya ukarabati mkubwa katika vyuo vya zamani kikiwemo chuo cha Kotsi Mafinga?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa Cosato Chumi kwa swali lake la nyongeza. Ni kweli majengo au miundombinu ya majengo katika vyuo vyetu vya afya vya mafunzo ya kati yamechakaa, na ndio maana sasa tumekuja na huu mpango mahususi wa kufanya ukarabati wa majengo katika vyuo vyetu vya afya, lakini naomba niseme tunakwenda awamu kwa awamu. Kwa hiyo Mafinga nayo tutaifikia, na tumeamua kabisa sio tu tujenge majengo ya hostel, lakini kubwa tuwe na academic complex. Lakini jambo la pili ni kuweka skills lab, labu kwa ajili ya kuongeza ujuzi ili kuweza kuzalisha wanataaluma wa kada za kati za afya wenye uwezo, ujuzi na staji zinazohitajika katika utoaji wa huduma za afya kwa sasa hivi.
Mheshimiwa Rita, Mheshimiwa Hawa baadaye.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Je, serikali inatambua vipi mchango wa wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakijenga majengo katika Wizara ya Afya? Kwa mfano, katika mkoa wetu wa Iringa tunaye mdau ambaye ni Salim Asas Mneki, amejenga jengo la mama na mtoto, amejenga jengo la ICU VIP, amejenga jengo la damu salama na akajenga karakana ya viungo bandia na majengo mengine katika wilaya na vituo vyetu vya afya.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Rita Kabati kwa kufuatilia masuala ya afya katika mkoa wa Iringa. Lakini ni kweli pamoja na jitihada za serikali, lakini tumekuwa pia tukiungwa mkono na wadau mbalimbali kwa ajili ya kujenga majengo ya kutolea huduma za afya. Na nikifanya tathmini ya haraka haraka nchi nzima, mdau ambaye namuona Binafsi amejitolea kujenga majengo mengi ya huduma za afya. Kama alivyosema Mheshimiwa Rita Kabati, ni Mheshimiwa Salim Asasi Mneki wa Iringa. Kwa hiyo naomba nikuahidi sisi kama wizara na serikali kwa ujumla tutamwandalia tuzo maalumu Bwana Salim Asasi Mneki ili kuweza kumshukuru na kumpongeza kwa jitihada zake. Lakini ili kumuunga mkono, kwa sababu ametujengea karakana ya viungo bandia, na sisi wizara sasa hivi, na mimi nikiwa waziri mwanamke na ni mama, tumeona ipo haja ya kuongeza mkazo katika huduma za utengamao hususani kwa watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo karakana hii tutaifanya ni moja ya karakana kubwa za nchini kwetu ili kutengeneza viungo bandia kwa watoto wenye ulemavu na watu wengine wenye uhitaji.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, Mheshimiwa Saashisha nimekuona.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Nishukuru serikali, tunacho chuo cha afya katika mkoa wa Tabora ambacho kiko katika hospitali ya Kitete. Changamoto iliyopo ni ukosefu wa vifaa vya kufundishia pamoja na wakufunzi. Serikali ina mpango gani wa kupeleka vifaa vya kufundishia na wakufunzi ili tuweze kupata wahudumu wa afya walio na elimu bora?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Hawa Mwaifunga kwa swali lake zuri kuhusu chuo cha afya Tabora, na nataka kukubaliana naye umuhimu wa kuwekeza kwenye vifaa tiba pamoja na wataalam ili kuweza kuzalisha wataalamu wa afya wenye ujuzi. Kwa hiyo kwa upande wa vifaa tiba, Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, kwa upande wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia, tutaomba tupate orodha rasmi kutoka kwa mkuu wa chuo Tabora ili tuone. Lakini la pili, kwa upande wa wakufunzi, jana nilitoa maelekezo kwa katibu mkuu kupeleka wataalam wakufunzi katika vyuo vya afya, lakini nimempa angalizo, badala ya kuchukua wakufunzi ambao ndio wamemaliza tu masomo yao ya vyuo vikuu, wachukue wakufunzi ambao tayari wana uzoefu wa kufundisha na kutoa huduma za afya, ndio wawe wakufunzi katika vyuo vya kutoa huduma za afya. Lakini pia waangalie kama vyuo vikuu vinavyofanya, wanachukua wakufunzi ambao wamepata GPA kubwa. Kwa hiyo hili jambo nimelisisitiza sana, sio tu kupeleka mtu aliyemaliza chuo kikuu mnampeleka akae mkufunzi wa chuo cha afya, hapana, lakini lazima tuwekeze kwenye wakufunzi wenye sifa na uwezo.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Asante mwenyekiti. Kwanza nampongeza waziri kwa kazi nzuri anayofanya kwenye sekta hii ya afya. Nilitaka kufahamu wananchi wa kata ya Narumu wameandaa eneo kubwa na la kutosha kwa ajili ya kujenga kituo cha afya lakini na chuo cha afya Narumu. Je, hauoni ni wakati sahihi sasa serikali kuweka kwenye mpango kwa ajili ya kuandaa maandalizi ya kujenga chuo cha afya cha Narumu?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Saashisha kwa swali lake la nyongeza, lakini kwa kazi nzuri anayofanya kwa wananchi wa Hai, na tunaamini wananchi wa Hai wataendelea kumuunga mkono. Jambo la ujenzi wa kituo cha afya na chuo cha afya na chuo cha afya na kituo cha afya Narungu, niombe kwanza kitangulie kujengwa chuo cha afya, kianze kujengwa kituo cha afya kabla hatujakuja kuweka chuo cha afya.
Asante sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Wizara ya Afya, kwa majibu hayo ya maswali mengi ya wabunge. Tunaingia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.